Viziki mava yange vaze na vamere ntema kubalekisira ku maifomo cha teketeke cha biboku bimamo town yetu ya Bibo mwende kuwa na moko na yoka vegaregare venakangula shongulum.
Rook FM.
Muvua yenye ilikuwa niko nasumbua depuis yenge nyemekuwa niko naleka ishafanya madega kwa viko najenga chilalo cha volende kukuwa mara mwana niko na beba beto na vyote walikuwa na bashajianja juu bajenge mamire zitikalako bebeto vyenye vitakuwa mapembeni pembeni ya hii balabala bakakuwa na bakwa ditu yebisa gizi mabulo nazo ziko na ngoya zitakuwa relance gizi bakutuyebisa alenga muchai mardi juu bageteka bananja tena boya boya mabulo kuzeru.
Rook FM.
Viati vingine ni vya babandi mutoni ya Bibo balikuwa kwa baniwa ba présumé kasukuste batu ni mukomine ya Bulengera ne ba master ba veranda mutsanga njo balikuwa biko na basimba abatipe batu ambao wanapima muchabeni vinakiongezeka kwa butsumbutsumbu bwenye kwa na majeleka mukartia chala kwenye apepre $2000 njo makuta yenye kwa niko na bebewa na babandi. Société civile ya mwi commune inaita ba autorité mwi état de siège kuangalia kama commune ya Bulengera banaweza rudisha mwamani kima.
Rook FM.
Mukulukulu wa Bulashi mwanachunga commune ya iye nyeno territoire ya Beni alikuwa niko na confirmer batu ba civile batu kuwewa mu localité ya Bakela Tenambo ibyatse kwa jeleka population kashirika na kufata jiko niko na kanganzela byatse vilikuwa na viko na jeleka kula luane luane.
Rook FM.
Amekokisa miaka 61 depuis naye alikuwa niko na die daye ni Emery Patrice Lumumba mu anniversaire ba jeune patriote ba Buta walikuwa na beko na lema chembaseke cha Kitatumba na cha Chicho mutauni ya Bibo ba parti politique ba UNC walikuwa na beko nda organiser matinée politique mu kazo ya hii anniversaire ibwa kuhusu mabulo ma service na machiki aza kukangola ale we ba commerça batizuya mia aweze longa kutika la makwabo walikuwa na beko naonekana mcherongo na beko na tsaka mwenye tunapiganaka naye kila siku mwa kila mtu anadebria kajina kenjolar.
Rook FM.
Patrice Musa Buli atakuwa kwa turungania mumianya venye ba kila siku BIENVENU LUTSUMBI na Reja Lima Shavole na Luer njo wanakwenda biko na zihumbanga moje poeteki na nye mutambo njo mnazilinga mwikaleno
Rook FM.
Ma information mu Kiswahili cha Bibo muzelande ku Rook FM.
zinaleka kasa Roma usikwaka na zakamwe ramene maifoni biserie ebeleka tu yevandi yake ropala ujeteke atakavere wale tulacheke akajura sira toko la kabwa yutahe hatiaka vide maifoni hamuna mwale kufa kote na kuna magumu nyisha koma kwa watu ni kwamba kuna siku tushakalekisa mainformation za raha hata siku moja nachaka na sisi tunakuwa na cheka zako kama tubandre mutoni ya Biboni mukomini ya Bulamba kwa chilalo cha Volende balikuwa bashaje banda projet ya kuchikokotia ichi chilalo nacho chilikuwa chishaka kinderia depuis za kale chishaka tumbiwa mara butranze kana rero chilikuwa chishabomongolewa jubanya safdef balikuwa na bashadidi kurushe lumbuka lolutakuwa loko na permetre bachishenge boya boya ibwa tayo nabo na bashaje banda mibiri ya kuje chikokotia kuzienye banabenga kaba technicien mo beton de propriété njo kale ka beton kenye banakuwa na beko na die tandeka chini juba je kwa na biko na matisa kwa kubwa lo beton lo gari lo lutakuwa na loko na bana makote ya pembeni yani banakuwa bashaje vetekanya bale beton binaoka na biko chini kule mumai bitabana kwa maukuta ibwa taye mopala elikuwa na nyesha Bibo panatonara kambo taye muvua ya Bibo mwezi wa kwanza hivi nyake ambo njoo kwa tika ba engineer nabo natande kugete kama i mwezi wa kwanza vaneza ivuli na ile mabulo kima trahe klima na njo lingeshaka porongana gizi hewa yote shakaribika mara mwa muvua ilikuwa niko na beta lolo depuis yengenya ilikuwa niko na leka mona save mwele vepala ishakuwa niko nafata rumba yenye ne beto walikuwa na bashalalisha kuchetaka juba je kuwa na beko nanje simamisha mamire zenye nazo zitakuwa ziko na tekaniwa za beto zitikalaka kubwa chelalo che watu watakuwa na die sokako kwenda warudisha kuzero, yani kurumba vyote walikuwa na bashajie kukutia pale veshakuwa navyo na beko na teremuka na gizi chenye mai iliteremusha. Hakuna kwa mtu anaweza enda lakere, hakuna mwanaweza enda staki juu mai nayo njoo lawani konafanya madaga sawa na zile.
Mwetukwa tuko na hindana nane kona chunga ile place akatuexplique gizi batakuwa obligé kurefere ile kope, yani tena banabanda a zero balisala daire reunion deux fois deux fois bale benye biko na himba chila chalalo ambo bekalonga mamuchai mardi banezionekana pale na beko na die banda tena muwiri gisa walikuwa bekonda tu expliquer vrai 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 muyebisiwe karibu ba 20 metre na chilalo kwa bikwa chijenga bashatiyaho hemete he 3 hinye banalandi yako hembao njo kwenye ba migulu beko na soka ni kalalo karibu kama metre moya kenye nako mariske zingali kwako za tro penye veko navuka au kabisa kala mtu konavuka noko na jizoda jo kukuta gizi valakapotapota kana expose venye bazina leka kwako bamapichi biko na timba bako chilalo cha Kangote banajezonga wanda wingine jo baketse boka tena kutokalia mobulende ibe na bene byatsi byenyera radio Upendo Kivu kwa nako na kwa merera jo kondangalia kama bulozi mekomera yozu naho pale njoko evazi yani bataanja tena ku zero juu ya mwenye ni muvua alikuwa nani naenda basalimia na muvua kia kusalimia na kwa chiaka bebe.
Aba nabo na ni bapresime kasukwiste benye nabo balikuwa na bazina de simbiwa na aba bajene ni bajene ba mu veranda mutsanga njo balikuwa na bazina de longa kodie basimba ni mu ichi chenye nacho na ni chalendie mu le 17 janvier ni muselila Makerere pale mucheche soko cha Mokobe. Aba bajene banye nabo ni ba présumé kasukiste abo nabo balikuwa na bazi na die kunya pale ko bwanga nero mara moya sinyale na kudie bamekako mukono maefozi zinazo tuzikuwa na tuzina die zoa kubimira kule kwenye nayo na ni mucha mutsanga balikuwa bazina die tebisa mkwanza pale na kuzi muwana wa kwabo mwenye naye alikuwa na zina die simbiwa na hizi maservice security zapa motauni yetu ya Bibo na azi donge pahali pabaya yani mokatriko nero bale batu nabo na balikuwa na ni bapili yake nero balikuwa na bazi na die kunywa kubwanga na kutiamo ya mambushi njo sa bashene balikuwa na bazina die yoka ile alerte bakadie longa kukuwa na bazina die bameka kwa biala chabibo kuleka pale na basa bameka nabo na basa bafandisha chini nabo mwanja samba kwanja mwanja tu explique kama munabimi razu na munazoa mauku na muna gani bakakuwa na bazi na die tuyebisa kwanza batigisi bale batu balisimbiwa ni ba originaire ba Beni banaisha badonge motoni yetu ya Bibo me haiko mara mwa bazaliwa papa motoni yetu ya Bibo. Mwana wa kwabo ye kadia explique ke yeye kabisa ni mulavadere ile njo bulo yenye nakuwa na zina desalisa hapa mosandre na mwingine akadie bisa kushidefendre at a time alikuwa na zina je taka die tuya lumbuka lwake loshasha lwake ati pale kwa baribadi ba Simba muvie wa pale azimo mara mwa 25,000 francs kenero ile 25,000 francs njo ilitika anakuwa na zina desoboboka kule atnaye tu ni wa muchabeni kule Matonge me kwenye anikala pa mutoni twa Bibo ati ni mucha Lwanda lwa kule mucha Londo. Sasa tulikuwa tusina die batuni sa kila mtu nazi na die she defendre bakakuwa nabo na bazina die lobera boye kumugro wa radio Upendo Kivu aba ba présumé kasukwiste gisi balikuwa na bazina die bilobako mubayoke.
Tunikala tunakunya hapa kiso tunakunya tu doze sije kama banakuya munivo gani kukia tubanea mimi sikukuwa najua vyabo.
Nous étions assis ici à Kisoko en train de prendre de l'alcool.
Mimi niliona tu banakuya huyu ari agra shimama kwanja na mimi nikashimama akasema tuna maongezi na nyinyi tukakuya ule mwenzetu mimi simjua kwa ule njana mjua juu ule ndio mwenye balikuwa naye ule ndio mwenye balikuwa naye mimi simjua juu mimi nilikuwa huku huyu alikia kumoto kunikuta mimi naibaka mimi niko lavadere banajua kena sikula magari.
Subitement, nous avons vu des jeunes qui nous ont arrêtés. Ils ont dit que nous sommes des voleurs. Moi, je ne reconnais pas celui-ci. Peut-être c'est lui qui opère avec son ami. Moi, je ne le connais même pas. Moi, je suis connu comme laveur de véhicules. Et je suis venu ici me voir avec le mari de cette femme. Il a ma dette. Je voulais venir récupérer ma somme, mais je me suis étonné quand cette femme a crié pour dire que nous sommes des bandits.
Huyu mama mwenye ndio nikiangalia ndio bwanake iko na deni yangu. Donge iko deni yangu cha 25,000. Ndio nilikuya mimi namwambia bwanako kwa wapi?
Son homme a ma dette de 25 000 et c'est comme ça qu'on nous a arrêtés ici.
Ananiambia hapana, bwanango haiko, nasema hapana. Bwana kwenye bibi yangu sasa iko na bibi yangu hata gonjwa. Ndio nikalomba lari yangu. Mimi sasa bibi yake anapata paniki. Oh, kama vitu gani mwenjaji hivi orke yeye na ule bwanake mwasema alikuwa na bwanake mwizi ule. Bwanake ule deni yangu 25,000.
Mumayoka tahe pale na barabazi na die j'explique kila moto na zina dereti ide yenye izimu la tete yake jotahe kabisa kabisa saba na kusimba kam navu unakuwa nuzina die gete pala nebo yilwereko vile njo balikuwa bazina die explique na mumeprofitire pale kuyoka vyenye balikuwa na bazi na die tukaniria.
Tudyekania kubi molelea vya sécurité mu commune ya Bulengera, babandi bashakwasa venye nabo wanataka zoea population ya mwi commune vyatsi vilikuwa viko katika société civile ya mu commune ya Bulengera na kwa nane konda loba kuibi vyote ti kabisa vimekuwa na viko na leksira chipimo balikuwa na viko na viloba kulekera huyu mwenye ni John Kameta njo mprezo wa société civile ya mu commune ya Bulengera alikuwa ni konda loba atimuye molo angali na profite kuendelea kukumbusha apele, yaani gumu ya gari nyinavyo naona paraporo na hii yenye na ishatekanibwa couvre-feu mbulini couvre-feu ya maposhe zingapi yenye na haiko naweza kubana na mbukuli ya mbukuli kubabandi babeko na lekaleka jutai depile banda rero tuzine balekisira maifo zote hakuna tana motera wane nye polisi shaka tukanganye tunasie mu couvre-feu ya mwezi wa 19 tumesimba mwataka kakoto naho babandi biko na timba na kuendelea kutimba votsera kukuwa engete motraone ya bibombolesha kageuka crack embesile hatuyebe polisi natu ni kuna timba defender tunatukoneleka kweju noni alwe kumatala ke njo ile kule dao mpaka pale balalalabika buju batuda haionekali ya hii munyino yenye polisi izina sala mubutu babandira bikondelea kuingiete batu nichutahe muchachagala balikuwa na bako nasombolewa na kubembewa kwa makuta apepre ma $2000 zilikuwa na ziko na bebewe bwana nyina bambiende msukona weka lare zapata zile mopale moko bakukona gite vre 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 juba banditu saba maiba gizi luzi mopale nelohe bakitaki akole pasware cha bibongo chekope koseye unaloboya ule ule mwaloleta njo mwandaka bambombiria atanesha acha pale ya hutrua mile kande banakieromba ndipo mtu akataka kulepa après 16h unakatala uchukiake kesho ku 9h36 ichuta unaiba gizi ku 10h mwe utakuwa umefika kokopeke kwenye unalobendeka hivi sinjo byatsi walikuwa na viko na kamwisa va population vile vya yulwe bila kosea mwa hizi kamwisa ni mademi kombizo kwazi kuna kamwisa John Kameta mwanaita service za sécurité kuangalia kama tena inaweza ongeza kukagala kima momoyoke
Atuelewe koma commune ya Bulengera inakuwa commune yenye inakuwa plus sécurisée mu macommune zote za Butembo, bwana journaliste. C'est pourquoi tunaomba hao agent de sécurité waweze kutumika, waweze kufanya kazi yao kama kawaida, et non pas seulement kubana watu wenye waliweza kuéchapper, wenye kupitia maisha magumu hawakuweza kurespecter hiyo mesure ya couvre-feu. Mais aussi tunaita population kuweza kugarder ile collaboration avec wale ambao tunaita wa chef de cellule, wa chef de quartier, wakati wanapasha ona mtu ambaye anakuwa suspect, wakati wanapasha ona mouvement ya suspect, waweze kuidénoncer mbele ya wakati. Mais aussi tunaita population, surtout wa baba na wa jeune, wakati munaona ke nyumba ya voisin wabandi wameingia, au lieu kila mtu kubakia mwake kusema nilisikia oga manake niliogopa, tuweze kusimama kama mtu moja na tuweze kukimbiza hawa wabandia, paske haisonake mzuri wakati wabandi wanaingia mparcelle voisine ekenjo iko asubuhi na wewe ukiyefanya constat, ukiye leta pole mbele ya mtu ambaye alikuwa insécurisé. Chose plus grave, c'est que kama zile manyumba ambazo zimekuwa insécurisées, nulle part hatuyaona même chef de quartier wa kukuya leta pole kukia angalia nini inapitikana. Ça c'est vraiment très ridicule.
vile njo vyatsi venye alikuwa nako nalalamikia mwenda yeba depuis couvre-feu alikuwa nako na banda va civile veko na bebewa huko nakutanishiwa tu kwenye barakozola unabebewa alimentation kikekutiwa ingali nafongolewa ma 30,000 na ma 50,000 francs njo ziko na rombewa nao babandi mpaka pale liste ingali 00 bebamesimbiwa mwi miatse ya couvre-feu ya 19 yenye bakulukulu ba province ya Nord Kivu balitikanyakaho Kwa na beko na diebunda na butsumbutsumbu wenye bungali.
Bapopulation ba mu province yetu ya Nord Kivu ambukumbe nabo banashikandanga banakuwa na bazina die soutenir ma action zenye nazo zina de tambola andre iyenye nayo na ni mariage yenye ni abapoto betu ba Kongo na abenye balibimiraka Buganda ebyasi bilikuwa na bizina die lobe wana huyu mu deuxième mu numero 2, yaani mu vice preso wa iyenye nayo na ni société civile mu province yetu ya Nord Kivu, Edgar Mateso Katembo njo mwenye alikuwa na zina die lobera na kumugro Radio Upendo Kivu na zina die bisati kabisa kabisa. Kumbe ba population banashikandanga nao banakuwa na bazina de kangatira kubyala zaidi sana kudie soutenir na kudie accompagner huyu mwatsi wenye unapasha permettre na busombo sombo bukuwa nabo na buzi na die vide mu hii maeneo yetu zaidi sana mprovince yetu ya Nord Kivu. Alikuwa na zina die Lobatna tena zina die regretter 60 ans après presque indépendance Est République démocratique du Congo izimo tu betumba byatro benye bizina die monana Edgar Mateso na Delo Batirie kabisa kabisa. Kumbe tu batu banakuwa na bazina die gete kama nabo wanapasha travailler kimana kuraisonner kama iye sécurité za vida kakima akadie interpeller zaidi sana awa benye nabo na ni bapotru betu ba Congo na bakolokolo bengine ba autorité benye nabo kumbe bana travailler jutae busalama bukuwe nabo na buzi na die yaka yeye kadie bakisa ate, lakini na adui anakuwa na zina die profiter mu biasawa bi disorder, yani désordre atiju kabisa kabisa, unakia kukuta ke adui naye kwenye anaweza kulekana juu akuwa na zim na die opérer à toute quiétude atata vile vinakuwa kam navyo na bizi na die bimiratuku adui nero saba population na banadore adui iye najua amekuwa avantage ata kabisa kabisa. Kumbe tu watu wanashikananga wanakuwa na bazina die ungana mkono mkononi juu ya kudi soutenir zile ma operation na watu bakuwa na bazina die songa mkama mbereke kazi vrai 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 vrai.
Mu bya usalama ni mu territoire ya Beni, mwadministrateur musoda wa territoire ya Beni alikuwa niko nenda condamner mauaji ya basivile ba deux mu localité ya Bakela Tenambo, ni kutaka ingilia muchawicha mshefu ya territoire ya Beni. Huyu mwenyewe alikuwa niko akanya ni Euta Omeonga Charles, njo alikuwa niko ndalo babele biati population ya etrana juu ya mauaji ya wale basivile. Alikuwa nasakangana balabala ya kubimawisa kudere wanda Eringeti juu ya hasira ya kwenda kutagize watu banaweza kuwa na bangali endelea kuuewa. Mwadministrateur musoda akakuwa niko ndalo batina na benga ba polisi be banatekaniwa juu kujimaîtriser ku sécurité kukuwa na banaweza jiimpliquer juu naye ati amekemba sawa mkubwa wa territoire ya Beni kuendelea kusabola veve venye viko nafanyikana presque mutown musandre ni wambu ya karibu na mchawisa kwenye nabo boholo bunapaswa jitekaniwa muyoke mukulukulu Euta Omeonga Charles.
Ninawaambia na sikitiko kubwa kama vile administrateur ya territoire ya Beni, wajikaze kutuchunga kwa uwezo na nguvu yao yote ile serikali inawapatishia, puisque siwezi kuitika tena kuangalia raia yangu inaenda napoteza maisha na hao wanazunguka usiku kama vile mchana, na rais anawatilia vifaa vyote na mipango yote kwa disposition yao, na wanataka kushindwa kutuchunga. Watuchunge kwa makini na viongozi wenye kuwachunga kama vile militaire na polisi. Antuka wa ndugu zangu, napenda nione mchango wenu kwa ulinzi na raia. Mnasema kama mission yenu légaliste ni kuchunga raia na mali yao, na mnapasha kutuhakikishia hiyo ulinzi ionekane kwa haki na kweli. Siwezi nikaitika jambo ingine, tutakorogana sana. Ukaniuliza ile usifanye songi songi, siko magicien, puisque na mwenye msiba mpaka hivi hayayua nani aliua na nani alikuwa. Alors mimi mwenyewe natoka kule kwenye kilomètre nzima, nataka kujua je, tu enquête iko en cours.
Alikuwa nikonda yebisagize biko na salama ngete juba giteka bandiza jezowa balikuwa na bekwa diebuma bale ba civile batu gize bekwa jekanibwa byengine njo bya kwenda tukaniria ku anniversaire ya 61 ya loholo lwa mwenyeni Patrice Emery Lumumba mwero national mwalikuwa ni kwa die défendre jutuzo ilipanda mwi occasion ba jeune patriote ba Butembo balikuwa na biko na die sala salongo ya kutakatisha chambaseke cha Chitatumba na Chicho.
Muchaile ndile 17 janvier nabo batabale byatsi balikuwa nabiko na besala mu kadri ya kujebenga balwana kukuwa na baneza shangaji kukumbuka Avairo Lumumba na Desire Kabila batu bagiteka banaweza kuwa nabo nabiko na jeherera juu ya cheo chetu cha Kongo. Gisa alikuwa niko na kanya Maître Serge Makeo, mo secrétaire wa bajene patriote ba Butembo, alikuwa niko ndaibisa gizi huyo occasion na wanaprofite tena kuita basoda kulekera justice militaire kufanya maopération za mangete na maprocès zitekaniwe contre venye nabo biko natumika na banalu venye bashakuwa na biko na banewa komuvile ya Butembo balikuwa na biko naonekana na vifaa vya busoda le 5 janvier, na vale venye balisimbwa kamuchabeni kumeisha miezi balikuwa na biko na kia dénoncer muchabeni sa president leka kana mangete zikasalamaka bakatuibisa mbabasha zobe banapatiaka banalu vifaa mberere mberere banaomba mangete zifanywe kubele vyote maaudience zitekanibwe batu babione bale bale bakama makweli kweli be banakuwa na beko na boma na kudame kulari ya muADF na banabesalera kakwa muyoke Maître Serge Makeo.
Message ambayo tunakuwa nayo, kitu ya kwanza, kama leo Kongo inakuwa gisi iko Kongo depuis 1960 mpaka leo, ni kwa sababu kuna watu ambao walijitoa, walitoa maisha yao ili Kongo iweze kubakia gisi iko. Lumumba aligombanisha wa colonisateur, Laurent Desire Kabila aliweza pia kugombana juu chini ili tuweze kutoka kunako udikteta wa Mobutu na wengine maaskari ambao wanakuwa wakijitoa kila siku kwa kuweza kukufia nchi. Ndio maana tunaomba wajene, tunaomba raia yote ya Kongo waweze kujitoa, waweze kupenda nchi. Kila mtu aweze kukuwa na hiyo esprit ya kuweza kuitika kutoa maisha yake juu ya nchi yetu ya Kongo. Message ya pili ni kuambia wale watu ambao wanatumika na wale watu ambao wanapenda kubalkanize nchi ya kwetu, wale watu ambao wanatumika na ma ADF, wale watu ambao wanakuwa kunako FARDC me wanakuwa wa traître, wanatumika na maadui, wanakuwa kunako ma service de sécurité wanatumika na wale watu, ni kuambia kwamba kuna siku moja justice itakuwaka, wataweza kupelekwa mbele ya mahakamani na wataweza kukuwa condamné. Na ni kuomba pia government ya kwetu iweze kuorganiser, kuaccompagner maopération ambazo zinakuwa na maprocès. Kumbe kunakuwa maprocès au niveau national, kumbe kunakuwa pia hata kama wanashindwa wanaomba hata justice internationale iweze kukuja kuorganiser maprocès ili wale watu wote ambao wanatajwa ndani ya maraport ya kwamba wamehusika na sécurité Beni, Butembo, Mkongo waweze kusamba na waweze kukuwa condamné. Na message ya mwisho nikiomba kila mtu aweze kujua kama tunapasha gombania inchi. Kila mtu anakuwa na hiyo devoir ya kugombania inchi, kutoa maisha ya juu ya inchi.
Vile nje vya alikuwa kwa Dieloba Maître Serge Makeo muyebisi gizi kikawaida le 17 janvier ilikuwa niko tekaniwa kwa férié sale 16 yenye ilikuwa niko rudishwa mchala kenzi bwa siku ya posho mtauni ya Bibo machiki azikukangula mabiro za leta zikuwa viko na vyeshimia na maduka zimwa zimoya hazikukangula mam alewe vaushakalio na vingine vifaa walikuwa na viko naonekana mumui bali explique Radio Upendo Kivu gizi njala ya kupale njo nyaizi ba permettre abo baweze maferi bati maferi zinalonga makako mwenye naye azina chakudame bati ale weba na yeba gizi Lumumba na Laurent Desire Kabila balifanyaka Kongo bya tro atakama nabo njala yenye bazinayo abezilingaye babome ijo kujeboka bebo ya benye nabo balikuwa na beko najitikania mu chiho chetu cha Kongo.
Tukue na tuzi na die endelea na tuzi na die bakisaku izi maefo zetu ni mu yenye nayo na ni occasion ya célébration ya senga ya existence, yani anniversaire ya senga ya Radio Upendo Kivu. Hii Radio Upendo Kivu daende kulekera direction ya hii radio ilikuwa ni zina diege kandanga juu idie sala ngundu ya activité, na ile activité ilikuwa juu ya formation gratuite donc ya kutokufota ya werere muishi yenye na ni cha lundi 17 janvier 2022. Hii formation ilikuwa juu ya basheri bote na bamere bote ba mutani twa Bibo juu ya kudie baparle juu ya hii yenye na ni santé na hygiène féminine upale kwa espace Ruke njo kwenye kulikuwa kuzina detambola zile ma activité zote gisi vyatsi vilikuwa na vizina detambola pale kwenye plus de 300 femmes et filles balikuwa nabo na bazina dezuwa ku ile yenye nayo na ni formation ilikuwa zina kwa organiser na Radio Upendo Kivu na i ministère de prière Gofan.
Huyu mwenye naye na ni Dr. Benedict Matita mwenye alikuwa na zina die Mimi Ramuchadego, ndio mwenye naye alikuwa na zina die longa kuexpliquer vya trop ba mère na banye ni ba jeune fille balikuwa bazina die participer ku ile yenye nayo na ni formation yenye litambola ni ku espace Ruke akadie bagivi cha maana mu bya mingi vyote balikuwa bazina die kanya atita babibi bote basika bote bamere bote kumbe banapasha kuwa na bazina die bisiwake mwili ya mubibi ifo inakuwa propre trois fois donge trois fois ke mwili ya mwanaume. Vile alikuwa na zina die kanya donge kama palmie niko propre na mimi najikuta nti nishakuwa chic, propre, très propre. Kumbe tena mubibi anashikandanga anashikurota mara trois su akizikuta ke naye azi propre na hana kwa sawa msoto. Vile njo viasi vyenye navyo alikuwa na zina die vikanya huyu mwenye ni mdokta ye Benedicte. Après ilu yenye nayo na formation yenye ilikuwa zina de tambola pale ni ku espace Ruke. Bajene pharmacien abona banangapasha shikandanga banakuwa na bazina die observer yenye na ni deontologie, yani kisiasa deontologie ya aba benye nabo ni ba pharmacien olia kukuwa na bazina DCD kwa vitu vimwana vimoya vyenye navyo vinaweza tika tena nabo habakuwa mara moya qualifié na ube habakuwa mara moya na ile yenye ni confiance mu ile yenye nayo na ni kazi yabo. Ile conseil ilikuwa na zina die giveaway kwa aba benye nabo na ni ba 28 bashene benye nabo ni ba pharmacie balikuwa na bazina die sala sarama yabo ya pharmacie mu i hapa kwa nyina yo na ni ku hotel e basiro njoko yuko zina die tambo na zile ma activité ilikuwa mcha dimanche yenye kwa medieleka, yani mchaleseze aba nabo ni ba kusomea ku iye yenye nayo na ni Institut Supérieur de Technique Médicale manabenga kama ISTM balikuwa nabo na bazina die benge wa kudie contribute juu ya kukuwa nabo na bazina die sauvegarder vie humaine, donc kukinga kulinda uhai maisha ya umoto. Vile vyatse balikuwa nabo na bazina die kiviwivyo na aba bakolokolo ba mu i association ina regroupe ba technicien pharmacien mu i yenye na town ya Bibo bakolokolo venye na wana batele mera balikuwa bazina developera kumugro radio Upendo Kivu am kabisa kabisa mu pharmacie, kumbe asikuwa amborte na kila kitu chenye chinezi acha mara moja sama anadegi vi moto dawa nero anafuata dia dungoma anadia duese jou time na kurespecter sama deontologie ya ba pharmacien. Ebi byatsi bilikuwa nabyo na bizina die batrekiwamo saba nabo balikuwa na bazina die sala basarmaza bambo yena sisi tunakuwa kabisa banganga ba pharmacien. Mwatse mwenyewe ulikuwa nao na uzina die kuwa confirmando vrai na huyu mporte parole wabo wa wale wenye na walikuwa na mazina die vide donge karasi wenye naye na Nationas mu pharmacien akaolobera kumuguru BIENVENU LUTSUMBI na zina die president kabisa kabisa bameyoka zile makosa zenye bamekuwa na bazina die balondamo batakuwa nabo na bazina die zi observer, yani kuzirespecter à la loupe gisi bakolokolo benye nabo balikuwa na bazina die batangolia mubulo donge kukua na bazina die banda bulo mbele yabo balikuwa na bazina bagivi amo conseiller. Hii nayo na ni Union Nationale Congolaise ya Vital Kamerhe banabenga kamo UNC, ilikuwa ni zina de tambola mu hii yenye na ni matinée politique, ilikuwa mu cha lundi mu le 17 janvier. Gisi vilikuwa bizina de tambola musale ya Hotel Butembo. Aba nabo bakakuwa na bazina dialo babatatani mu objectif na mubitu yenye banalinga badi renforcer morale ya bamilita bayo njo balitika banaorganize ya activité mu cha lundi mu le 17 na kufata profiter kudie pokea aba benye nabo na ni bamilita bahyaka benye nabo balikuwa na bazina dilo babati kabisa kabisa banalinga kukuwa na bazina di evolue mu iye yenye nayo na ni UNC ya huyu mwenye mokolokolo Vital Kamerhe balikuwa na bazina de choisir ichi chiro cha anniversaire ya la mort ya huyu mwenye naye na ni mu hero national ya Lumumba mnonge bakakuwa na bazina dikanirania luanulwani kama chipolitika chinapasa kuwa na basula kima. Huyu mwenye naye na ni Achille Makelele ni muwane wa mubakolokolo penye nabo na balikuwa na bazina die tambwislana ile formation politique alikuwa daire na zina die anose na kuyebisa ati ine santene ya bamilita penye nabo balikuwa na bazina die sepela bati ehe tumesepela na tuneyoka vrai vrai ideologie ya UNC imekota mola Na balikuwa na bazina diezwa hatua ya kudialo bati ehe banakwamerera ideolojia ya Vital Kamerhe. Mu ile occasion aba na balikuwa na bazina die giviwi na miatsi mbere mbere intadie ba permettre bakuna bazina die kwa merera na kutravailler vrai vrai ku évoluer mu iye nye nayo na ni UNC ya Vital Kamerhe. Huyo mwenye naye na ni Achille Makelele alikuwa na zina die lobagizi miatsi wali zina die tambola ku iyi mugro ya Radio Upendo Kivu mungalioka vyenye naye alikuwa na zina die kani yako.
Union pour la Nation Congolaise ikiwa chama ya mzee Vital Kamerhe iliweza kuandaa mkutano ambayo inaeleza watu hali ya nchi na kueleza watu juu ya date ya 17 yenye le 17 yenye inatukumbusha kifo kya Lumumba. Alors tulitafuta mwalimu ambao ameongelesha watu nini Lumumba alifanya na nini sisi tunaweza kufanya, na hiyo ilikuwa ambayo tunaita matinée politique d'échange. Na adeo pembeni ya hiyo matinée politique kulikuwa hiyo ambayo tunaita adhésion massive. Adhésion massive ni nini? Ni watu wale ambao wamesikia chama ya mzee Kamerhe, ambao wamesikia ideolojia ya mzee Kamerhe, ambao wamesikia namna gani mzee Kamerhe anatumika na wanapenda wamshindikize, na wamefika, wamekuwa wengi, wengine wametoka kwenye maassociation mbalimbali ambao zinasapoti wa leader ambao pia wanasapoti Vital Kamerhe, na leo wameingia kwenye chama chetu, na sisi tumesema leo tumekuwa kwenye familia moja, familia ya kipolitika moja.
Mumeyoka ule mwenyewe alikuwa na zina die kati ya kobyatsi mwenyewe na ni Achille Makelele mwenye alikuwa bilobera kwa muguru wa BIENVENU LUTSUMBI akadibisa ati mutauli twa bibo batu batro benye nabo wanapasha kuwa na ile muhua ya kukuwa na baneza die tambola mu chipolitika mu iye nyena ni UNC ya Vital Kamerhe. Kumbe nabo banayaka banakuwa bazina die shunga nabo juu bakuna bazi na die tambola vrai vrai mbele na iye yenye na yo na ni politika. Nare mtadie biswagizi chai parmi bale ba milita bayaka benye nabo balikuwa na bazina die kota mu iye na ni UNC, balikuwa na bazina die bimira mu iye yenye nayo na ni club ya fondation na fondation ya huyu mwenye naye na ni Madame Kabuo Fora Catherine gisi huyu tena njo mu ministre national wa culture et art batro balibimira kule kwenye naye anabi mwele club yake juu nabo bakuwa na bazina die kota mu iye yenye nayo na ni UNC, yani Union Nationale Congolaise ya huyu mwenye ni mulidere mwenye ni personne morale ye Vital Kamerhe.
Tudi kwa tukwa je videre songolo kwenye natuebisa gizi mokadra kuje kuwa na viko na die geteka baneza yede navo kupunguza kwa magonjwa motaoni ya bibo walikuwa na viko nafungula kituo cha afya chenye nacho takuwa chikwa je waticha chinatunza na bimayani aba nabo nane banyaamini tu gizi walikuwa na viko na die benga ile hospitali byatse na viko na die tambola na viko na die salama batu batakuwa na viko ni intervenir kutunja magonjwa yenye nayo nakuwa niko na die litroha gizi wakuwa na viko na die bikaniri Radio Upendo Kivu njo makoni yenye nasha kwa ndeko na boera kupenye wanaiyoka gizi vyatse walikuwa na viko na tuye BC1 ibe navyo vekadie bakisama na viko na lobo wana huyu mwenye mutremo Jano Boniface munganga kui hospitali ya Amini tu yenye nayo ishatekaniwa mchanzia panda kwenye balabala ya kudiere baze inahindanana na Grand Route Gayare ni wambo hapa ni kubatima Benzame moyoka moteno Jano Boniface ni kwa loba.
Hapa tunatunza kwa dawa ya majani ambayo inatengenezwa kwa hali ya kisasa. Baada ya hayo, tuna vyombo vingi vya kizungu ambayo inaendelea kusaidia watu ambao wanasumbuliwa na aina yote ya tatizo la afya. Kwa mfano, chombo ambayo tayari inaendelea kuondoa sumu mwilini. Ingine ni jambo ambayo tayari inaendelea kuchamusha mahali ambapo kuna ugonjwa ambao umefichika na tayari inatunza. Tumeenda kufata elimu na tayari tunafanya dawa ambayo imetengeneza kwa hali ya kizungu, na ninaambia watu wote ambao wanaendelea kutusikiliza ya kwamba hakuna tena haja ya kusumbuka kwenda huko na kule kutafuta wapi utaenda kupata matibabu kwa ajili ya afya yako. Solution ama suluhisho tayari imefika hapa Butembo kunako kituo hiki ya Amini Tu.
Vile njo vyatsi vyako na bakaditu yebisa. Vya sport na tuko na viderere ni attente ya balo muvili ya Bibo ilikuwa ni kunenda tikani assemblée ya Gayare muchaile ndi balikuwa na bekonda tu expliquer gizi vyatse navyo balikuwa beko na salama kwa espace classique karibu na parking ya La Victoire. Comité yenye ilikuwa nako na betelemera yenye na telemonaka kule Kalau Lwanzo ilikuwa na niko nenda expliquer ma réalisation ni kwamba vyatse mbere mbere vilikuwa na beko na die salama ma tournoi zeziko na safanyikana mchampionnat kila mwaka, na hii yenye nayo ni kuongezeka maklebe tu mwa hii yenye ni andite ya sport ya mchabibo gizi walikuwa na beko na tu expliquer kakule kala walikuwa na expliquer venye nabo ni union ya yenye ilikuwa niko nda salama ya maklebe mbalimbali za bavetera motaone ya Bibo akwa nikwenda viexplique chenemba Upendo Kivu gizi viatse vilikuwa na viko na die kuwa explique muyebe ku amani kwetu gizi ni tournoi ilikuwa niko ndaendeleshewa Jeunesse Sportive ya Kalemire ilikuwa niko na pika 2-0 banya OF Congo Mopei. Ma formation mu département ya entrepreneuriat et emploi ku Radio Pendo Kivu ni kwamba kubya kuhusu kupana na kufundishiwa makazi ku Radio Pendo Kivu kunatekaniwa i mardi double activité, yani kupana makazi kama kawaida, kupana ni partir ya 9h kubale venye bashasoma venye nabo balikuwa na biko na kuangadre muyenga nyemekuwa niko DVD hapa ku Radio Pendo Kivu njoko batakuwa na beko na dietsevuka na venye bakapanishiwa bakafundishiwa na biko na jaregistre juu nabo bakueforme jeudi yenye inakia yaka mukadre ya kufundisha mabulo ni formation ba kujifunza butunge bwa kuku nje itakuwa niko na kuwa lancé muchai mardi ku espace Ruke byatsi bitakuwa na bikwatekaniwa muchatongo gizi binakuwa na biko na detu yebisiwa na balimu batakuwa na biko na diefundisha ni bwambo ba formateur abatasoma mu 3 jours mutongo na magharibi balikuwa na biko na jiandikisha watongo na wasware. Batongo banatanga 6h30 mpaka 8h juste, basware banabanda 16h30 mpaka 18h juste. Batongo ni ku espace Ruke ile 6h30 mpaka 8h juste. Basware ni ku Radio Upendo Kivu juu munaiba ku espace Ruke kuna kwaka programme ya soirée ya maombi, ni kwamba bakutanga soirée ni ku radio njoko banakia tangera gizi binatekaniwa ile 16h30 mpaka 18h gizi vilikuwa vikwatekaniwa. Batasoma mu 3 jours, yaani i mardi, mercredi na jeudi. Bakisha vide kusoma banakuwa na biko na évaluer état de besoin ya makuku ze batafuga zinauziwa na zingali mipiehe, banajifunza pratique mu 3 mois na sie ku Radio Pendo Kivu. Mwile 3 mois batazikomalisha ile mipiehe kuitosha ku 0 kuifikisha mu 22 jours. Abo peke batazipitizaka de 21 mpaka 60 jours mpaka zikulewe gizi vyote vitakuwa viko na tambola na gizi kila mtu alikontribue kumakuku zake vile njo unauzishiwa zona kurudishiwa monesha kuwa lare. Sa unaenda jenga unakuwa kombanye mu majengo ya kwenye utatungia kwako kupale ubie kwenye ulezo wa sa unanja fugia kwako unakuwa kombanye mukule kule na wewe utaprodura kibwa kwako we peke njo unapatelewa brevet, ni kwamba unapataka diplôme ukisha produire kuma promotion mbili, unaproduire kuma kuku zali mweze muliproduire kuma masomo hapa ataka bakuziza vu na zako zako kupale kwenye ulikuwa kombanye na equipe ya Radio Pendo Kivu. Bazinafuta $15 ya assistance na $10 ya formation, $25 ni bwambu ya accompagnement ni 15 balles juu badie kuwa nabo na biko na kuwa suivi na kupatiliwa ba technicien vétérinaire na wengine bote ba expert venye biko mu equipe ya entrepreneuriat juu bakuwe na biko na hakikisha bameweza ile mubiri ya botunge abasabata vide njo bakujifunza kutengeneza boyoka Kulima carotte, chou, lengalenga, chou-fleur na vingine matungulu ku parcelle. Vale batafaka réunion samedi ya mwi semaine hapa ku Radio Upendo Kivu, juu nabo banje soma mujume nyina vene apres vale ni bamanyama zote tutafungiaka kuba masamaki ni wama batajifunzaka samaki batasomaka uniquement samaki butsera kuchanga vyengine vyatsi.
Na pale njo kwenye turadie komera kusuka ya maefo zetu mucha teketeke tunaiba gizi time munakuwa na nyie na muzipu huu nye wenye amuzangira ke Radio Upendo Kivu. Munabadiyisi Radio Upendo Kivu njo nye izi pale juu ya kukua ni zina die bagivi kuma efo zenye nazo zinakuwa na zina die leka moche hugo jotrahe usidiake homera otrehao haukuyoka kam Patrice Musabuli umesala vrai nuzuna de uturungari ya muanga juu tukue na tuzi na die yoke wa vrai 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 kula kupale pengine muma vile mbalimbali mitatsa pia ma YouTube panakuwa na bazi na die yoka cha bibo. Bienvenue Losombe, Baba John, Joanna, Christiana, Regi Alimas, Baba Réjouissante. Sie njo tulikuwa tuzi na zimetangulia hapa kwa Radio Upendo Kivu. Rendez-vous ni mbinguni. Mungu atubariki.